Naomba watu wa Bungoma County ni watu ya Mulembe, lakini mwezi wa 7 tukua kwa barabara wote tufanye maandamano.
Maandamano ni lazima mwezi wa 7. Mimi ndio mpaka lazima nifanye maandamano kwa sababu maisha sahi ni mbaya. Mimi sahi kutoka asubuhi sijafanya kazi.
Niliambia vijana tupike kura kwa kuchunguza tunapigia nani kura. Vijana wakakataa, wakapiga kura, wanasema wanataka at bottom up. Sasa bottom up ndio hii inatuumiza leo. Sisi tunaandamana.
Tulikuwa tunasikia wanasema bottom up, lakini sisi hatukuelewa ni nini. Tulifikiria ni pesa itakuja, kumbe inaenda kukauka kukauka. Sasa tunaomba seneta wetu atusaidie. Kama ataendelea kutusaidia, sisi wote tunaandamana.
Majina naitwa Mary na Mangala, mimi Jua Kali Sango, nauza mahindi. Uchumi imekuwa mbaya, imepanda, hata watu wanunui mahindi, mahindi imejaa tu na watu wapati pesa.
Lakini tunajaribu, tunang'ang'ana tu, ngawacha wanataka watu washukishe mahindi ya kushaka, lakini hali ya uchumi na vile tumeweka mbolea kwa mahindi, hali ya uchumi inafanya tunafanya hata kujikakamua tu, tunajikaza tu, tunasema hii mahindi hata wacha tutoa, hata kama ni mbichi nipate ile angalau hata kapesa kidogo na satumia hata kwa kulipia mtoto school fees, lakini uchumi imekuwa ngumu, mahindi yenyewe hata itembei.
Nje imekuwa ngumu ndugu yangu, lakini naambia Wakenya tujikaze, tujikaze licha ya kwamba nje imekuwa ngumu, lakini tujikaze. Hata hii kumi kumi ambayo nimeuza hii, nimeiacha hii mahindi yangu kwa sababu ya bure tu, nisaidie pia hawa Wakenya wenzangu.
Sisi kitu tunalilia ni bei ya chuma. Bei ya chuma imeenda juu kulingana na mafuta vile ilipanda, na serikali inatukoroga tu, inatukoroga tu, mambo na ushuru, mambo na ushuru. Sasa hata saizi ukiambia customer ya kwamba hii kitu ni bei fulani, anakuambia haezi toa, si yeye ndiye alipitisha president, ni sisi ndio tulipitisha.
Tulidanganywa tutapewa kazi kwa vijana, hiyo kazi hatujawahi ona. Tukadanganywa tunapunguziwa vitu kama mahindi, fertilizer, hizo vitu hatujawahi ona, kazi yenyewe haipatikani. So kwa saa hii tunashindwa tufanye namna gani kulingana na hii uchumi yenye tuko nayo, sababu kila kitu imepanda. Saa hii token kitambo nilikuwa natumia nikiweka unit shilingi 200 inanipea unit kama 12. Kwa saa hii nikiweka 200 napewa unit 6. Sasa nashindwa hata kufanya kazi, kulipa karo ya shule imekuwa shida kwa watoto.
Sisi tumejiandika kazi. Mimi ninaomba Mheshimiwa Dan Wanyama na mheshimiwa wetu Ken Lusaka, sisi tumejiandika kazi. Hauwezi andika kila mtu kazi, si mtusaidie kwa tu tools. Ninaomba mtusaidie tools juu huwezi andika kila mtu kwa county. Mtusaidie tools juu si wenyewe tumejiandika kazi.